Aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa wakati wa utawala wa Pontio Pilato, akasulubiwa, akazikwa, akashuka kwa wafu, siku ya tatu akafufuka kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni, na sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja tena kuwahukumu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu ulimwenguni wote, ushirika wa watakatifu, msamaha wa dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen.
Bwana Yesu akae nanyi.
Nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya. Nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya, haleluya.
Moja tuombe kama
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama huko mbinguni. Utupe leo chakula chetu kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi pia tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, na utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sala yetu ya siku tutapata katika ukurasa wa 390. Mungu wa mapenzi, unayajua mawazo ya mioyo yetu na unasoma fikira zetu kama mtu anavyosoma kitabu kilicho wazi. Unajua tunapokuwa waoga na kutishika na matokeo katika maisha haya yetu yasiyodumu. Tuongoze katika kujua wewe zaidi na tuwe na matendo ya Kikristo katika maisha yetu, tukiwa tayari wakati wote wa kurudi kwake Yesu, Bwana na Mfalme wetu.
Amen.
Sala ya kuomba amani Acts 23 page 98. Sote Mungu mwenye enzi na uishie milele, Baba na Mfalme wa amani,
Katika utulivu na kujibidi twaokolewa, katika ukimya na tumaini twapata nguvu. Tupe baraka za kutaka kuwa na maridhiano na amani na furaha ya kutafuta haki. Tuondolee mioyoni mwetu dhiki na taabu zote, yafanye maisha yetu yashuhudie uzuri wa amani, na kuomba kwa jina Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sala ya neema ya kuomba neema sote, hiyo aya ya kwanza.
Mungu mwenye enzi, umekuwa mlinzi usiku kucha, utulinde mchana kutwa, tuwe nuruni na mashahidi wa njia zako. Tutafute ufalme wako kwanza na tukuone katika kila mmoja wetu. Tuongoze katika njia za mwanao na kutuelekeza kwenye mapito ya siku ya Bwana. Kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Sala ya kuombea taifa letu. Mungu mwenye enzi utawalaye mataifa yote na kuyafundisha kama utakavyo, na kuomba ubariki na kumwongoza rais wetu na viongozi wote wa taifa letu, ili siku zote watumie mamlaka uliowakabidhi kwa ajili ya kuleta amani duniani, faida ya heshima na ustawi wa taifa letu, kwa wema wa kanisa lako takatifu. Naomba hayo kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.
Sala ya kuombea kanisa na wahudumu. Mungu mwenye enzi uishie milele, ambaye kwako pekee nguvu zote zatoka, wape roho ya neema na uzima maaskofu wetu na makasisi na mashemasi na watu wote uliowakabidhia, wamiminie baraka yako kama umande, ili wakupendeze kwa kweli. Utujalie hayo e Bwana, kwa ajili ya heshima ya mwombezi na mpatanishi wetu Yesu Kristo. Tukaweze kuchukua dakika moja Tuweze kumwambia Mungu jambo. Wengi tumeingia katika nyumba ya Bwana, tumepitia mambo mazito mazito, wengi tumekosa tumaini hata la kuendelea mbele. Mwambie Bwana jambo, maana uko katika nyumba yake, ili akapate kukuhurumia. Kimya chako hakizuiliki, uwepo wako ni furaha isiyo kifani. Watu wanapotafakari twawainua mbele zako na kuomba uwapokee, uwape uzima wakati wa ugonjwa, hai wakati wa mauti, nguvu wakati wa unyonge, mwanga wakati wa giza. Kwa miujiza yake unajitwika upungufu wao na uwashirikishe amani yako milele. Tushirikiane sala ya Krisostomu Mtakatifu.
Mungu mwenye enzi, uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, ee Bwana, maombi ya watumishi wako na itakavyokufaa, ukijalia tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo,
Jinsi itakavyotufaa
Kwa Kristo Bwana wetu. Amen.
Tupate wimbo wa sadaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wimbo wetu tutapata katika nambari 303. 303. Ameni. Tupate wimbo wetu wa kutoa sadaka 303. Mikononi
Mwa Yesu, kifuani mwake amenilinda, sina hofu kamwe. Ashatuma wajumbe 300 na ngapi? Leta habari ya kutufurahisha katika safari. Which number was that? Mikononi mwa Yesu, kifuani mwake mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe. Mikononi mwa Yesu, tashwishi sinayo, magonjwa hayadhuru, madhambi hayamo,
Baba, katika jina la Yesu Kristo ninainua hii kwa ajili ya fungu la kumi mikononi mwako. Wacha Bwana, kulingana na Malaki 3 ukajua nani na waweze kuleta zaka kamili nyumbani mwako. Wacha akaweze kutukuza kwa ajili baraka zetu Bwana, ukaondoe kwa ajili ya utukufu wako, na Bwana ukafungulie madirisha ya baraka Bwana, zikawapokee Bwana, akapokee katika jina la Yesu.
nikiwa na Mwokozi, sioni majonzi, mashaka ni machache,
Wacha baraka hizi za fungu la kumi ikanene mema juu ya maisha yake, ikanene baraka juu ya maisha yake, akabarikiwe na Mungu wa mbinguni, akabarikiwe na Mungu wa mashambani.
machache machozi,
Nami nambarikisha na kuweka wakfu zako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
mikononi mwa Yesu, kifuani mwake
Ninaomba na kuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo naleta fungu kwa Bwana, na kumuinua mwana kwamba Bwana amekuja kusimama na kazi yako mahali hapa, na tena ameona ni vyema Bwana akaweze kuleta fungu lake la kumi kulingana na kitabu cha Malaki 3
mapenzi yanilinda, sina hofu kamwe. Yesu Mwokozi wangu,
Bwana tunakupa wewe. Tazama watu wako hao wameingia katika madhabahu yako, na Bwana wameweza kutoa zaka zao, wametoa sadaka ya hiari, zingine ni sadaka za shukrani, zingine Bwana ni sadaka kwa ajili Bwana ya fungu la kumi. Wacha Bwana sadaka hizi zikanene mema, roho ile mharibu huja kuharibu baraka za watu wako Bwana kupitia kwa zaka hizi. Wacha Bwana wakabarikiwe wakafanikiwe katika jina la Yesu. Kama kanisa tunaziweka wakfu mbele zako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu ameanza nasi na hivi tunatamatisha ibada yetu. Tunaenda kutamatisha ibada yetu. Asanteni kwa kufanikisha ibada ya leo. Pasipo nyinyi tusingeweza kuwa na ibada. Tumekuwa na changamoto ya vyombo, lakini tunaendelea kumshukuru Mungu maana alitupatia sauti. Tunaenda kuomba maombi ya mwisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru mchana wa leo. Tazama Bwana, tangia tumeingia katika kanisa lako asubuhi, umeanza nasi kupitia kwa ibada ya watoto na hata Bwana baadaye tukaingia kwa ibada ya watu wazima. Naomba Mungu wetu, vile umenena nasi tukapate kushukuru. Wacha Bwana mioyo yetu iwapo ilikuwa imekengeuka na kutoka katika njia zako kupitia kwa kutoa shukrani, ukatupe mioyo ya kushukuru kila majira. Tunapobarikiwa, tunapopata mabaya, Bwana tukapate kushukuru. Nasi kwa niaba ya kanisa hili Bwana, nikiwa ni mchungaji mahali hapa Bwana, ninakushukuru Bwana kwa yale ambayo umetutendea mchana wa leo. Hatukutarajia kupokea baraka ambazo zimeletwa ndani ya kanisa letu, nasi Bwana tunasema ni asante Bwana. Mkumbuke mtumishi wako aliyetoa na wale wote wanaotamani kutoa, Bwana ukawape moyo wa kuendelea kutolea Jehova. Tubariki Bwana tunapoenda kuanza wiki nyingine, na ikiwa Bwana ni last Sunday ya Julai, twapenda kushukuru Mungu maana umesimama nasi kwa miezi 7. Wengi wamelala katika barafu, wengi wamepitia katika mapito, lakini sisi na familia zetu umetupa uhai, umetupa uzima. Wengine wamepitia changamoto za magonjwa, lakini Bwana umeendelea kuwa mwaminifu. Nami mchana wa leo Jehova ninakualika katika maisha yetu tunapotamatisha siku ya Julai, wacha tunapoanza mwezi unaokuja wa Agosti, Bwana ukawe pamoja nasi, uwepo wako ukaenende nasi, wiki iliyo mbele yetu ukaenende nasi Bwana, usitupungukie, usitupite, bali ukaenende nasi kwa kila majira. Tusaidie Mungu kama kanisa, projekti zote za kanisa mikononi mwako. Wiki hii ikiwa ni wiki ya Talanta Wiki, napenda kukabidhi wamama wote mikononi mwako, programu yao naiweka mikononi mwako. Hata Bwana programu ya maombezi Baba tunaiweka mikononi mwako. Endelea kusimama na kanisa lako, watu wako hao wako mikononi mwako, walio na wagonjwa wanaopitia vipindi vigumu, wacha kwa namna ya pekee Bwana ukapate kuwahudumia. Bwana, tumeomba kwa imani, ni kwa ajili wewe sisi ni roho zako Bwana. Na sasa kwake yeye ambaye nguvu yake ifanyao kazi ndani yetu waweza kufanya mambo makuu zaidi ya yale tuwezavyo kuomba na kufikiria. Kwako Mungu wewe utukufu katika kanisa lako Kristo Yesu na nyakati zote milele na milele. Na baraka ya Mungu mwenye enzi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kae kwenu na ikae nanyi daima.
Amen.
Seme neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa hata milele. Amen.
Tukimaliza wimbo wa kutoka, tutaenda Carlos na familia yake tumweke wakfu gari, alafu aende ndio tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Nimesahau kitu. Asante.
Acha nimuone garage.
Dada Joyce, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mmechoka nini? Mbona sisikii kama najibiwa vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tulikuwa ni tuwe na mchango kwa sababu kama kanisa, kama mradi wa kanisa, tulipoteza mtoto wetu mmoja wa miaka 19 wiki iliyopita. Alikuwa amekuwa anasumbuliwa na maradhi. Mwishowe Jumamosi ile nyingine, Ijumaa, Mwenyezi Mungu alimpumzisha. Nikapata habari usiku kabisa kama saa 4 hivi na nusu, mchungaji mkubwa, mchungaji Mwakuona akasema tuwe tutaweka kikapu. Lakini kwa vile tulikuwa hatujawaambia na mapema ili mje na pesa mweke kikapu kwenye kikapu tusaidie familia, tumeshauriana tukaona wiki ijayo tutakuwa na vikapu vingapi?
Viwili.
Kikapu kimoja ni kile chetu cha kanisa cha handshake, si ndio?
Handshake.
Na kikapu chengine tutaweka za kuweza kufariji huyo msichana. Jina lake ni Catherine Anyango. Tutazidi kuwaelezea kama atakwenda kuzikwa Jumamosi ijayo, bado hatujajua familia yao itaweza. Ni sawa.
Amen.
Wale ambao wako kwenye mradi, tulikuwa na mkutano juzi na members wakapitisha kila mtu kwenye mradi atoe shilingi 100. Kwa hivyo hakikisha shilingi yako 100 imefika kwa project director ambaye ni Wycliffe, ama ifike kwa social worker ambaye ni Albert Hotel. Sawa sawa. Hiyo ni lazima ifike huko. Na halafu Jumapili ijayo kama Mwenyezi Mungu amekuwezesha utaweka kitu kidogo. Wale ambao ni wanakamati, mnajua tunachanga kwenye platform yetu. Sawa sawa. Wale wanakamati wengine wako hapa, wengine leo hawajafika, tunachanga kwenye platform yetu. Na wale wengine ambao hawako kwenye mradi, hawako kwenye kamati, tunaomba Jumapili ijayo Mwenyezi Mungu awawezeshe muweze kuja kutoa ili tukafariji familia. Nimeshukuru kwa kunisikia. Asante.
Asante sana Dada Grace. Tutaweza kupata wimbo wa kutoka.
Wimbo wetu wa kutoka tunapata katika
Shikilia mimi basi.
373.
Leo zote ni za imani.
Lakini kwa imani
Nimezipenda lakini mteteeni Yesu.
uwe ndio. Sasa nitoke hapo nacho wakani.
Yesu.
Teteni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umetayarisha pesa yako tutakuanza baada ya ibada.
Teteni Yesu. Mister, hebu picha ya habari ya leo.
Tunapoenda kuingia uweze kutubariki, bariki hata wale wameitengeneza na hata wale wametoa kwa sababu yetu, ili sote tuweze kubarikiwa kwa ajili ya neema yako. Tunaomba hayo na kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi leo tutaenda pale nje, tutasalamiana kidogo, watoto tutarudi ndani, sote tutarudi ndani, wageni wetu watakaa side moja ya wamama, alafu wamama wetu wa kwa punda tunajua vile tunafanya, si ndio? Hiyo ni siri yetu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Mikate.